Yes, hujambo na habari za wakati huu mtazamaji wa Azam TV burudani kwa wote, ni kualike moja kwa moja kwenye makala haya MSHIKEMSHIKE Viwanjani. Hapa ndio mahali pekee Afrika Mashariki na Kati ambapo muda huu tunakupasha taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo zimegonga vichwa mbalimbali vya habari duniani. Ninayekualika kunako MSHIKEMSHIKE Viwanjani naitwa Hassan Ahmed, siko peke yangu kama ilivyokuwa ada kunako MSHIKEMSHIKE Viwanjani. Mchambuzi wa zamu siku ya leo ni Rashid Saif. Tuanze kuziangazia taarifa ambazo zimegubika kwenye ulimwengu wa habari za michezo. Ligi kuu ya kandanda Tanzania bara imeendelea tena siku ya leo ambapo tumeshuhudia michezo mitatu kupigwa. Mchezo wa awali ulikuwa ni kule katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya, lakini punde tu tumeshuhudia mchezo mwingine na mchezo wa tatu kwa siku ya leo ambapo Azam FC wametakata na ushindi wa bao 1-0 walipopepetana dhidi ya Mtibwa Sugar. Bao la Idris Mbombo limewapa ushindi Azam katika uwanja wa nyumbani na kuifanya Mtibwa kuendelea kusalia pale pale walipokuwa kabla ya mchezo wa leo. Mtibwa wamesalia mpaka sasa nafasi ya mwisho kunako msimamo wa ligi kuu ya kabumbu Tanzania bara. Yuko hapa Rashid atatujuza. Rashid, tumeona punde tu mchezo huu umemalizika, Azam wakitakata vyema sana nyumbani na wamepata bao 1-0 dhidi ya Mtibwa. Azam walifanikiwa wapi kiasi kwamba wamepata ushindi japo mwembamba, lakini kikubwa ni alama tatu?
Yes, hicho ndiyo kikubwa cha mwanzo kabisa, kupata alama tatu muhimu ambazo Azam pengine ndio alikuwa anazihitaji leo hii zaidi. Lakini si tu alama tatu, mfungaji wa goli ambaye kazi yake kubwa alisajiliwa kwa ajili ya kwenda kutibu shida ya ushambuliaji, Bwana Idris Ilunga Mbombo akifunga goli lake la pili kwenye ligi, goli la ushindi pia. Alifanya hivyo dhidi ya Namungo ndani ya uwanja wa Azam Complex, amefanya pia leo hii dhidi ya Mtibwa.
Ya Mtibwa Sugar.
Performance nzuri kwa Azam FC hasa kipindi cha pili. Lakini Azam wanaondoka wakiwa wameshinda, lakini wanaondoka wakiwa na homework kubwa kwenye benchi la ufundi na wachezaji kwenda kulifanyia kazi.
Wali deserve kupata ushindi katika mchezo wa leo au maswali ambayo waliulizwa na Mtibwa walikuwa ni maswali rahisi?
Obvious, wamedeserve. Hawakupata mtihani mkubwa sana kutoka kwa Mtibwa leo hii. Hata golikipa wao Ahmed Ali Salula hakukutana na huo mtihani mkubwa ambao ungemfanya kupata kashikashi nyingi sana. Pengine kama kuna kitu ambacho Azam leo wataondoka wakiwa wanajilaumu ni nafasi nyingi walizozitengeneza hasa kwa Rogers Kola na Idris Mbombo.
Ndio. Ndio.
Mbombo huyu ambaye kafunga amekosa nafasi nyingine mbili. Rogers Kola ambaye hajafunga amekosa nafasi nyingine tatu. Kama wangekuwa na umakini tu kidogo, pengine hii game ilipaswa kuondoka na magoli matatu kuelekea juu kwa upande wa Azam FC. Hii ni homework ambayo itabaki kwa upande wa Azam FC, lakini kwa Mtibwa
Ndio.
pengine kama wasipochukua reaction, naiona Mtibwa ikiwa dhaifu dhaifu mno msimu huu, na sidhani kama wana dalili ya kubakia ndani ya ligi.
Naam, ni Rashid Sefu huyo akitupa tathmini ya kile ambacho kimejitokeza katika mchezo ambapo tumewashuhudia Azam wakitakata na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Mtibwa Sugar. Asante Rashid, nikushukuru sana kwa uchambuzi wako uliotukuka.
Asante na endelea na MSHIKEMSHIKE.
Tuko sawa sawa.
Haya.
Tuangazie taarifa nyingine. Club ya Dar es Salaam Young Africans maarufu kama Yanga ama Wananchi imeendelea kujiimarisha kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara NBC Premier League baada ya leo jioni kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Mbeya Kwanza, mchezo uliopigwa kunako dimba la uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Mabao ya Yanga katika mchezo huo yamefungwa na Saido Ntibazonkiza dakika ya 18 ya mchezo kwa mkwaju wa foul, huku Fiston Kalala Mayele akifunga bao kunako dakika ya 26. Ushindi huu umeifanya Yanga kufikisha alama 19 baada ya kucheza michezo 7, huku Mbeya Kwanza ikibaki na pointi 7. Mwenzetu Kakuru Msim amekuwa shuhuda wa mchezo huo na amezungumza na wachezaji na mashabiki baada ya mchezo kumalizika.
Nie, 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 nie. Pa, pa, pa. Fiston Kalala Mayele.
Concentration ya wachezaji wangu waangalie waone kwanza mechi kama mechi ni mechi tu, wasiwi na pressure. Unaona, naweza kusema kama kuna baadhi ya watu kipindi cha kwanza walikuwa kama vile walipoteza concentration na hii imetuangusha sana. Na ndio nikawapa kipindi cha pili kuambia kwamba hakuna cha kupoteza, sisi tuende tukashambulie, lolote linawezekana.
Si twende tucheze, lolote linawezekana.
Ni ugeni wa timu ambayo tumekutana nayo na ni timu kubwa ambayo ilipaswa tuiheshimu toka kipindi cha kwanza. Tumejitahidi kuwaheshimu, tulikuwa tunawasoma wako vipi, lakini wakaweza kupata magoli mapema kipindi tunawasoma.
Je pense que après la
Ndio kwanza tumecheza na timu ambayo ina wachezaji wadogo wengi, na ndio maana kama wanakimbia sana, na huwa tunapata matatizo kwenye uwanja kama huu, kwa sababu sisi style yetu ya kucheza ni kuweka mpira chini.
Il était de notre devoir et de notre responsabilité de gagner les 3 points ici. Nous avons été très très sérieux.
Sasa naona kipindi cha pili wenyewe walikuja na ile kasi, lakini sasa sisi inakuwa ngumu kwetu kwa sababu hatu maintain hatu ile style ya kupiga piga, tunapenda kupiga mpira chini, lakini ilikuwa ngumu kwetu kucheza ile style yetu.
Nous n'avons pas paniqué après de Mungu, l'éducation, etc. Et c'est les sérieux, qui a fait que nous avons gagné ici le match.
Kuelekea kwenye mechi ya Simba, nadhani kipi anaboresha na anawaahidi kipi wana Yanga?
Sasa ici on est
Tumemaliza mechi sasa hivi. Sasa tuache kuongelea kwanza hiyo, anasema kama bado tuna muda, acha tupumzike kuhusu na ni vizuri sana kuona tutapata mechi kama ya Simba.
de terminer ce match. On va se reposer, on va réfléchir au prochain match de Simba. Et ça va être chaud avec ici de jouer ce derby avec Simba.
Anafurahi kuona itakuwa ni dabi. Anasema baada ya siku ngapi washapumzika utakuja mtaongea kuhusu Simba. Na anasema yani anashukuru na kwa kiwango ambacho nimeshaonyesha na spirit nimeonyesha, anasema heshima sana kwangu.
Et je pense qu'on aura l'occasion d'en parler avec les autres la semaine prochaine. Je voudrais profiter pour remercier vraiment Saido pour son esprit, sa combativité et tout ça. Et franchement, un grand chapeau, un grand merci pour lui.
Kwanza nipongeze wachezaji wote kwa sababu wameonyesha spirit nzuri. Na bila wao mimi pia nisingeonekana kama kwa kiwango ambacho nimeonyesha. Pili nashukuru sana, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kuona kanijalia nimeanza mechi na nikatoka uwanjani nipo vizuri, na of course inanimotivate kuona nimerudi na nikasaidia timu yangu kupata ushindi. Ni kitu kikubwa ambacho nahisi kama nitajisikia vizuri na nitalala vizuri kwa siku ya leo inshallah.
Haya ni Saido Ntibazonkiza, na tulikwambia awali kwamba mahojiano hayo yamefanyika na Kakuru Msimu, lakini huyu ni James Samuel akizungumza na wachezaji lakini pia na kocha wa timu zote mbili. Katika mchezo mwingine wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara hii leo, Biashara United Mara imeendelea kupata sare kwenye uwanja wake wa nyumbani kwa wa kumbukumbu ya Karume mjini Musoma mkoani Mara, ikitoa sare ya bao 1-1 dhidi ya Polisi Tanzania. Polisi Tanzania ilikuwa ni ya kwanza kabisa kupata bao mnamo dakika ya 46, mfungaji akiwa ni Adam Omari Adam, lakini Biashara United Mara ilisawazisha bao hilo dakika ya 61 kupitia kwa Mpapi Nasib. Mwanamichezo wetu Augustine Mgendi amezungumza na makocha wa timu zote mbili mara baada ya mchezo huo kumalizika.
Licha ya mvua kubwa kunyesha katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume hapa mjini Musoma, haukuzuia mchezo kati ya Biashara United Mara na timu ya Polisi Tanzania, mchezo ambao umemalizika kwa sare ya 1-1.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa this one point. Maana ilikuwa si rahisi, mechi imekuwa ngumu. Polisi pia walikuja when they are very organized. So nashukuru Mungu kwa this one point. But again, the second thing nadhani nini, playing surface imetukosa sana, maanake juu ya mvua, weather ilikuwa slippery. So a lot of people walikuwa na slide nini na nini. So it was not conducive sana kucheza the way mme plan. But I thank God for the one point. Yeah.
Kwanza tunapenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mchezo umeisha salama, ukizingatia hali ya uwanja ilikuwa rafiki, lakini haikuwa mipango yetu kupata sare katika uwanja wetu wa nyumbani, lakini yote ni football. Tunashukuru Mungu kwa hiki tulichokipata, sio kidogo.
Plani yetu ya kwanza ni kupata pointi 3, lakini ukiangalia hali ya uwanja ilikuwa sio nzuri, kwa hiyo kiufundi kidogo imetuharibia, lakini target kubwa ilikuwa tupate pointi 3. Tunarudi nyumbani kwenda kucheza na Prison, tunatafuta pointi 3.
Kwa kupata moja ugenini sio mbaya. Nashukuru Mungu, japokuwa uwanja ndo kama mlivyouona, lakini tunamshukuru Mungu kwa matokeo haya.
Kilichobakia ni kwa walimu wa timu zote mbili kujiuliza katika michezo inayofuatia ili kujihakikishia kupata alama tatu muhimu kujiweka katika msimamo mzuri wa ligi kuu ya NBC. Augustine Mgendi, Azam Sports, Mara.
Asante sana Augustine Mgendi, tumekupata barabara kabisa. Tugeukie sasa kuna kwa michuano ya Azam Sports Federation. Simba Sports Club, bingwa mtetezi wa kombe la shirikisho la Azam Sports, imepangwa kucheza na JKT Tanzania, wakati mtani wake wa jadi Yanga Sports Club yenyewe ikipangiwa kucheza na Ihefu FC katika raundi ya tatu ya michuano hiyo. Simba na Yanga, wanafainali wa msimu uliopita, watakuwa na vibarua vigumu kuhakikisha wanaendeleza rekodi yao ya kucheza fainali za kombe hilo, ambapo hutoa mwakilishi wa Tanzania wa kombe la shirikisho barani Afrika.
Raundi ya tatu ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation kuanza kuchezwa Disemba 13 hadi 15, ambapo jumla ya timu 64 zitacheza kuingia raundi inayofuata. Usisahau, raundi hii ndiyo inahusisha timu za ligi kuu ya NBC Premier League pamoja na Championship. Na hii ndiyo ratiba kamili. Simba Sports Club dhidi ya JKT Tanzania kunako raundi ya tatu. Yes, Dodoma Jiji wanapepetana dhidi ya Pan Africans, wakati Biashara United dhidi ya Nyota Academy, Mtibwa Sugar na Tunduma United, huko Yanga dhidi ya Ihefu FC, wakati Mbeya City wanawalika African Sports wana Kimanumani kutoka Tanga, na Mungo FC dhidi ya Mashujaa FC, Kagera Sugar, Super Nkurukumbi dhidi ya TRA Kilimanjaro FC, wakati Geita Gold wanapepetana dhidi ya BHB FC. Baada ya ratiba hiyo kutoka mwakilishi wa Yanga Thabiti Kandoro, ambaye pia yeye ni mkurugenzi wa mashindano ya Yanga, amesema timu yake ipo tayari kucheza dhidi ya Ihefu FC kwani kuwania kufuzu raundi ya 4. Tumsikilize Thabit Kandoro.
Uwazi unazidi kuongezeka, lakini pia tunaendelea kuendelea kama taifa kwa pamoja.
Kabisa.
Na hivi vitu mwanzo vilikuwa havifanyiki, lakini kadri siku ambazo zinavyozidi kwenda basi teknolojia inaongezeka na sisi tunapata wasaa wa kujionea na kuondoa hata manunguniko ambayo kama hapo awali yangekuwepo.
Ndio. Timu yako imejipangaje sasa mara baada ya kuona draw imefanyika na Yanga ushajua unakwenda kukutana nani?
Kiuhalisia ni kwamba sisi kama Yanga kwanza tunaheshimu sana haya mashindano kwa sababu ni mtoano, ni kama fainali moja tu. Kwa hiyo hatuna ile ya bahati mbaya na tunafahamu kabisa Ihefu tulicheza nao msimu uliopita.
Ndio.
Wao katika nyanda za juu kusini ndio timu pekee ambayo tulipata point 6.
Ndio.
Kwa hiyo tunawaheshimu na tunajua kabisa kwamba utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu wameimarika, tunafuatilia ligi yao daraja la kwanza. Tunafahamu kama wamecheza mechi 9 hivi wana pointi 19.
Ndio.
Wako nafasi ya pili, ni timu nzuri haswa.
Nafasi ya pili.
Kwa hiyo ni watu ambao tunawafahamu, si hatutaenda taratibu, tutaenda kama ambavyo tunacheza na Mbeya Kwanza siku ya leo, ama ambavyo tutacheza na timu ambayo inafuata tarehe 11 ama ambayo inafuata baada ya tarehe 11 ambao wanaweza wakawa ni Prisons na baadaye Biashara.
Ndio. Kwa upande wake mkurugenzi wa mashindano wa Simba Hamis Kisiwa, ambaye pia alikuwa ni mwakilishi wa timu hiyo katika draw, amesema kikosi chake kimejipanga kutetea ubingwa wake wa msimu huu na hivyo mchezo dhidi ya JKT Tanzania ni muhimu sana kwao na wataingia na tahadhari zote kuelekea kwenye mchezo huo.
Kwa hakika draw ilikuwa nzuri na hivi ndivyo nilivyotegemea.
Ndio.
Mwaka jana ilikuwa nzuri, lakini ni nzuri zaidi, na naamini kadri tunapokwenda tutakwenda vizuri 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 zaidi.
Nzuri zaidi. Ndio.
Nimefarijika na haitokuwa na manunguniko wala haina manunguniko.
Haina manunguniko. Umeshajua sasa unakutana nani kwenye raundi ya tatu ili kuweza kwenda hatua ya 32 bora kabla ya kwenda kwenye hatua ya 16. Umeionaje timu ambayo unakwenda kukutana nayo?
Mambo matatu ni muhimu sana katika swala zima la nani nakutana naye.
Ndio.
Sisi tunakutana na timu ya JKT, ni timu zoefu.
JKT Tanzania.
Unapokumbana na timu zoefu kama JKT, jua kwamba kutakuwa na shughuli pevu. Kwa hiyo siku hiyo kutakuwa na shughuli pevu, lakini mwisho wa siku wewe na wengine wote wanajua nini kitatokea, lakini kutakuwa na shughuli pevu. JKT sio timu ya kubeza.
Taarifa hiyo inatupeleka moja kwa moja mapumziko kabla ya kurejea tena hapa kukupa taarifa zenye utondoti uliotukuka. Yes, tumerejea tena, bado tuko sanjari kabisa na wewe kukujuza taarifa mbalimbali ambazo zinagonga vichwa vya habari za michezo na burudani ulimwenguni kote. Katibu mkuu wa Pan Africa Alhaji Abasi Mwinyi amesema kwa upande wao wamepokea vizuri na wamefurahi zaidi mara baada ya kupangwa na Dodoma Jiji, kwani mchezo huo unawakumbusha mchezo wao dhidi ya Dodoma Jiji ambao wao walipata nafasi ya kupanda ligi kuu ya kandanda Tanzania bara.
Kwa
Kwanza nishukuru utaratibu uliofanyika na mwaka huu unaona draw imekuwa nzuri na imependeza zaidi kuliko miaka yote.
Ndio.
Hilo ni jambo la kushukuru na napenda niwapongeze.
Sawa sawa. Asante sana kwa niaba.
Ndio. Lakini nikizungumzia, nimeipokea vizuri.
Umeipokea vizuri.
Nimeipokea vizuri na nimefurahi kukutana na Dodoma. Tuna kila sababu ya kwenda kulipiza kisasi kwa waliotufanyia huko nyuma.
Kipi hicho? Ehe.
Tumekwenda kule maka hata kupanda kwao walipitia mgongoni kwetu, akatufanyia figisu figisu, milango wakatufungia, wakatuonyesha njia wanazotaka wao. Yani kila aina ya vurugu walitufanyia, na nakumbuka waliwahi kupigwa faini.
Ndio.
Lakini sasa hivi nasema wajipange kwa sababu pani tuko vizuri.
Kwa hiyo hapo kwenye kupigwa fine tuwapongeze kwanza shirikisho.
Tuwapongeze shirikisho.
Msumeno ulitii sheria yake.
Wewe sawa sawa.
Naam, kwa upande wa KMC, katibu mkuu wa timu hiyo Walter Harrison amesema kwamba wamepokea vyema sana ratiba ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation wakiwa wamepangwa na Majimaji ya Songea, akisema wamejipanga kusonga mbele katika michuano hiyo.
Tumeipokea vizuri kwa sababu draw imeendeshwa vizuri na tumeweza kushuhudia wazi kwa hatua zote ambazo zimeweza kufanyika hapa kuanzia mwanzoni mpaka tumemaliza.
Ndio. Ndio. Ndio.
So kile ambacho kimeanzishwa bado kinaendelea na tunategemea kitakuwa vizuri zaidi kadri miaka inavyozidi kwenda, kwa maana ya uwazi na kuona jinsi gani ambavyo mambo yanaenda. Kama vilabu tuko hapa kuweza kushuhudia hivyo. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana na tunazidi kuwapa changamoto shirikisho ambao wanasimamia michuano hii kuona jinsi gani ambavyo itaendelea kuboreshwa kila mwaka.
Kushuhudia. Ndio.
Kwa hiyo kwa sisi dhidi ya Majimaji utakuwa mchezo mzuri sana na mchezo ambao kwa lugha nyingine unaweza kusema utakuwa mgumu kwa sababu Majimaji kwa sasa hivi wako ligi daraja la pili.
Daraja la pili.
Hawajafanya vizuri sana, lakini tunajua jinsi ambavyo michuano hii ya knockout inavyokuwa. Lolote linaweza likatokea. Tumeshaona kote duniani pindi ambapo timu ambayo haipewi na
Tutoke huko na moja kwa moja tuangalie upande wa pili wa shilingi. Ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara NBC Premier League itaendelea kesho Jumatano kwa mchezo mmoja kuchezwa jijini Dar es Salaam ukizikutanisha Simba Sports Club na Geita Gold FC. Mchezo huo utachezwa kuanzia majira ya saa 1 kamili jioni kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Makocha na manahodha wa timu zote mbili wamezungumza kuelekea mtanange huo.
Tumejiandaa na nitakufurahisha kwamba karibuni wachezaji wote wako kambini na wako tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Ni sisi tu kuamua nani aanze na nani asianze. Kitendo hicho kinatupa jeuri ya kuweza kupata matokeo katika mchezo wa kesho.
Kwetu sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri, tumeshajiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho. Kwa upande wa mashabiki waendelee kujiamini, timu yao ni timu nzuri, timu yao ni timu nzuri, ni timu kubwa na tuko vizuri.
Tunaiheshimu Simba lakini hatuihofii kwa sababu ni miongoni mwa timu ambazo tukitaka tustaki tutapambana nayo. Kwa hiyo pamoja na ubora wao, na wao ni timu wana mapungufu yao tumeshayaona, kwa hiyo tutawalazimisha watengeneze mapungufu zaidi.
Tuko salama na tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kuikabili hiyo mechi ya kesho dhidi ya Simba.
Tuvuke maji sasa na moja kwa moja tuelekee Zanzibari kuona kile ambacho kinajiri na kuchukua nafasi. Mashindano ya kimataifa ya Afrika Mashariki ya mbio za baiskeli yenye lengo la kuadhimisha miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika yamezinduliwa rasmi visiwani Zanzibar na Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Samia Mohamed Saidi, na Mtumwa Saidi anakuja na maelezo zaidi.
Ni uzinduzi wa mbio za kimataifa za baskeli za Afrika Mashariki ambazo zimezinduliwa katika uwanja wa Amani zikiongozwa na Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Tabia Maulidi Mwita.
Lakini nichukue pia nafasi hii kuwashukuru sana ndugu zetu kutoka Regional Integration ambao wanasimamia kutoka Afrika Mashariki FES kwa kazi nzuri ya maandalizi.
Nimechukua jukumu langu kuwahamasisha, lakini kuwapa support juu ya kitu kizuri mnachofanya, na nimejaribu kweli kweli kupiga raundi moja mdogo mdogo. Nimeenjoy sana. Nimeenjoy sana kuwa na nyinyi.
I'm very happy to be here, and the race is really, really nice. So the warm-up was really nice.
Shukuru wadhamini wetu Azam TV. Tunawashukuru sana na waandaaji wa haya mashindano. Najisikia furaha kwanza, nashukuru sana, sikutegemea kwa sababu nimeona barabarani watu ni wengi sana, lakini nimepambana mpaka nimeshika nafasi ya pili.
Timu ya Bunge Sports imekabidhiwa vifaa vya michezo vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 20 ikiwa ni sehemu ya maandalizi yao ya kushiriki mashindano ya mabunge ya Jumuiya ya Afrika Mashariki yatakayofanyika jijini Arusha, kama anavyoeleza Joyce Mwakalinga.
Mashindano hayo yataanza Disemba 4 hadi 18 na ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya michezo hiyo, timu ya Bunge inapata vifaa hivyo ambavyo ni jezi na mipira. Vifaa hivyo vimepokelewa na mwakilishi wa katibu wa Bunge Mohamed Mwanga, ambaye amebainisha kutokana na kutambua umuhimu wa michezo ndiyo maana Bunge limeridhia ushiriki wa mashindano hayo.
Ukiendeleza michezo, michezo ni afya, michezo ni undugu, michezo ni urafiki, michezo ni uchumi kwa sasa hivi. Kwa hiyo tuwashukuru sana kwa kupatia Bunge Sports Club vifaa hivi ambavyo nadhani watavitumia vizuri na vitaleta mafanikio makubwa katika mashindano yote ambayo tunakwenda.
Baada ya kukabidhiwa vifaa hivyo, mwenyekiti wa Bunge Sports Abbas Tarimba akaeleza maandalizi yao, huku Mama Salma Kikwete ambaye amewakilisha wanamichezo wote amewataka wachukue tahadhari dhidi ya COVID-19.
Sisi tumepata imani kupitia aina ya wachezaji tulionao, matayarisho tuliyoyafanya, kwamba Bunge la Tanzania linakwenda kuchukua vikombe. Ari ni kubwa, mpaka sasa hivi hatuna majeruhi. Waheshimiwa hao wako wazima, wako fit kabisa, na tunataraji Mungu akipenda kuondoka hapa tarehe 4 kwenda huko katika mashindano.
Sasa hivi bado uviko ipo, kwa hiyo ni lazima tuchukue hizi tahadhari kuanzia hapa na huko tunakokwenda, na tumeambiwa tutafanya ile testi. Testi ile sio ngumu ya kuweka, maanake watu wakiambiwa kuchokonolewa humu puani na huku inakuwa shida, sio kitu kigumu na wala hakina mashaka, ni dakika, ni sekunde chache tu unakuwa umeshamaliza.
Wabunge hao wanapokea vifaa hivyo vya michezo wakati tayari walikishaanza kujinoa kwa ajili ya mashindano hayo tangu Novemba 22 mwaka huu, na sasa zimesalia takriban siku 3 za mazoezi kabla ya kuelekea jijini Arusha Disemba 4 mwaka huu. Joyce Mwakalinga, Azam Sports, Dodoma.
Taarifa ya Joyce Mwakalinga kutokea Dodoma inatufikisha tama kunako Mshike Mshike Viwanjani siku ya leo. Kwa niaba wote ambao wafanikisha matangazo hayo kufikia mahali kokote pale ulipo, mtozi siku ya leo ni Elios Kambili. Mimi ni Hassan Ahmed, nikutakie usiku mwema, usiku wa